Familia moja katika eneo la Shimanyiro kwenye mpaka wa Ikolomani na Lurambi inashinikizwa kuhama kufuatia msururu wa visa vinavyotajwa na wenyeji kuwa ni vya ajabu na vinavyoeneza ushirikina. Noel Munguti ana taarifa hiyo kwa kina.
Wa visa vya moto ambavyo vimeacha jamii moja ikijikunyata kwenye baridi baada ya kisa cha hivi karibuni ambapo nyumba yao ilichomeka katika kisa ambacho kiliwaduaza wenyeji. Moto huo ambao chanzo chake kimesalia kitendawili usiojulikana chanzo chake.
Kuna siku ingine moto iliwaka tu kwa nyumba ikachoma mkotoro. Vile Musa aliona akatoroka mbio akaenda ng'ambo kwa wasasi wake.
Majirani wanaodai kuwa mshukiwa wa ushirikina ni mume wa boma hili wanataka sasa familia hiyo kuondoka sehemu hiyo kwa kile wanakitaja kuwa kuleta aibu mahala hapo.
Mi nataka naenda na msichana wangu, naenda kwa assistant chief aniandikie barua, naenda kustaki kijana.
Huwezi ishi na mtu mwenye wa vitu kama hizi. Mimi kwa roho yangu na majirani wengine tunaona hata afadhali waende.
Naibu wa chifu wa eneo hilo Caleb Murunga amepuuzilia mbali kuwepo kwa ushirikina katika sehemu hiyo na kudokeza kuwa wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.